Salamu alaikum mtazamaji mpendwa, nikualike sasa katika sehemu ya pili ya Jifunze Lugha ya Kihindi. Jifunze Lugha ya Kihindi, kwa Kihindi chenyewe tunasema Hindee bahasha seekhen, lakini leo tupo katika sehemu ya pili au kwa Kihindi chenyewe sehemu ya pili tunasema ni dosara part, yani sehemu ya pili. Na kama ambavyo nilivyopata kukualika katika sehemu ya kwanza, kuna mambo kadhaa ambayo nilikutangazia kuanza nayo katika hali fulani ya kujifunza, na sitochelea au kuhofia kukukumbusha yale ambayo niliyokueleza katika sehemu ya kwanza. Kikubwa zaidi ni mazingatio, na nilikuambia kwamba unapotaka kujifunza lugha hii adhimu ya Kihindi kuna mambo kadhaa machache tu ukifanikiwa kuzingatia, hakika utafika mbali sana. Na mimi nimekuahidi kuwa sitokuacha njiani mpaka pale ambapo nitakapohakikisha kwamba unafahamu vizuri kwa kiwango ambacho ninafahamu mimi. Nikukumbushe miongoni mwa yale ambayo niliyokualifu kuyazingatia ni pamoja na kusikiliza kwa umakini au kutazama kwa umakini video hii kuhakikisha kwamba unakwenda kujua nini ambacho ninachokizungumza, kwa maana ya kwamba kama utaona ni shida zaidi, basi hakikisha unarudisha video mara kadhaa ili kusudi upate kuelewa nini ambacho kinachozungumzwa. Lakini pia jitahidi sana kuwa mwepesi katika kufuatilia kile ambacho ninachokizungumza, kwa maana ya kwamba nitakapozungumza neno hakika basi utakuwa unalirudia baada yangu, baada ya kuwa mimi nimelitamka. Sasa leo katika somo hili la pili, yani dosara pati, tutadili sana masuala ya kujitambulisha. Nilitamani sana tungeanza na salamu, lakini si mbaya zaidi kama tutaanzia kwenye kujitambulisha. Kujitambulisha, unapozungumza kujitambulisha, kabla hatujalichambua neno hili, lakini maana yake kwa Kihindi ni apna parichede. Kujitambulisha, apna parichede. Rudia baada yangu. Kujitambulisha ni apna parichede. Rudia, apna parichede. Asante. Okay, sawa. Sasa kujitambulisha, nazungumzia nini? Nazungumzia utambulisho. Ukisema kujitambulisha na utambulisho ni neno moja, lakini linaweza likawa na tafsiri tofauti. Kwa mfano, kujitambulisha ni apna parichede, lakini utambulisho ni pehchan. Sijui kama umeelewa utofauti wa kujitambulisha na utambulisho. Ni neno ambalo lina maana moja, lakini katika matamshi basi utalitamka tofauti. Na leo katika utambulisho au katika kujitambulisha tunadili sana na masuala ya nafsi. Nafsi. Nafsi yenyewe kwa Kihindi tunasema ni atma. Nafsi. Kwa hiyo tunajitambulisha nafsi. Si inaeleweka vizuri? Ninachomaanisha ni kwamba kuna nafsi ambayo inanihusu mimi au nafsi inayokuhusu wewe au nafsi inayomhusu yule au nafsi inayowahusu wao. Kwa hiyo nafsi inayonihusu mimi, hiyo ni nafsi yangu. Yangu kwa Kihindi ni mera. Rudia baada yangu. Mera. Mera. Kwa hiyo tunaposema nafsi yangu kwa Kihindi tunasema mera atma. Rudia baada yangu. Mera atma. Nafsi yangu. Okay, sawa. Na yako ni tumhara au tumara. Unaweza kusema tumara au tumhara. Kikawaida unatakiwa useme tumhara, lakini unapokutana na Muhindi mwenyewe mwenye lafudhi yake au mwenye Kihindi chake, ana uwezo wa kuzungumza vyovyote na akaeleweka. Unakuta Muhindi akizungumza anaweza akasema tumara, lakini ile inamaanisha tumhara. Unajua kila nchi ina lafudhi yake katika kuzungumza lugha fulani. Kwa mfano Sisi wa Tanzania tunapokizungumza Kiswahili chetu kuna lafudhi ambayo inafahamika kabisa kwamba hii ni lafudhi ya Kitanzania, tofauti na Mkenya, Mkongo, Mrundi na kadhalika. Umeona mambo? Na mfano ni lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza, ukimsikiliza Mtanzania anazungumza Kiingereza na Mnigeria anaizungumza Kiingereza, alafu pia ukapata kumsikiliza Mmarekani anavyozungumza kile Kiingereza na Mwingereza mwenyewe, japo Kiingereza ni kimoja, lakini lafudhi ni tofauti, sio? Kwa mfano ukimsikiliza Marekani huwa ana tabia ya kufupisha sana maneno au kukatisha maneno. Ni neno ambalo anaweza akalizungumza kwa kifupi sana, lakini likamaanisha kitu kirefu, ambapo mimi nikizungumza Kiingereza kuna baadhi ya maneno sitoyaacha ili nipate kueleweka vizuri. Lakini Marekani akizungumza Kiingereza kuna baadhi ya maneno atayaacha, lakini anamaanisha. Kwa mfano unapotaka kuzungumza there, there is, yeye mzungu atakwambia there is, there is. Umeona? Nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri. Hali kadhalika kwenye Kiswahili Mtanzania anavyozungumza Kiswahili chake, Mkenya na kadhalika, kuna jinsi ambavyo unaweza ukazungumza neno kwa kifupi na mtu akakuelewa. Kwa mfano unapozungumza 1000, Mtanzania atazungumza 1000, alf, alf, namba 1000 na akaeleweka. Lakini anayejifundisha Kiswahili atalazimika kuzungumza kilicho fasaha kabisa, atasema 1000. Kwa hiyo kuna baadhi ya herufi hatoziacha. Kwa hiyo nikupe mfano mmoja. Nilikuwa nasikiliza wimbo wa mwanamuziki anaitwa Celine Dion. Ule wimbo unaitwa It Is All Coming Back to Me Now. Ona mimi nilivyotamka ndivyo unavyoandikwa hivyo, lakini yeye anavyotamka Celine Dion anasema is all coming back to me now. Manake kuna maneno baadhi ameyafupisha hapo, it is all coming back to me now, hajayatamka yote, lakini amesema is all coming back to me now na ameeleweka. Kwa hiyo hii neno yako ni tumhara, lakini atakwambia tumara. Mfano wake ya sasa, labda atasema tumara atma, lakini alikuwa anamaanisha tumhara atma, yani nafsi yako. Mera atma, nafsi yangu. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni nafsi. Mfano wa hiki ambacho tunachokizungumza, tukianzia na nafsi yangu. Nafsi yangu lazima useme mimi, nafsi yangu mimi. Sasa mimi yenyewe kwa Kihindi chenyewe ni mujhe, na hii mujhe, mujhe, umeona inavyoandikwa mujhe, hivi ndivyo inavyoandikwa mujhe, lakini mwenyewe atasema muje, lakini sio muje peke yake ambayo inaweza ikamaanisha mimi, kama ilivyo katika lugha zingine zozote, kwa mfano Kiswahili, Kiingereza na kadhalika, maneno huwa yako mara mbili mara mbili na yana maana moja. Unapotaka kutengeneza sentensi unaweza ukasema mi nakulaga, lakini ile mi inamaanisha mimi. Kwa hiyo kuna mimi, kuna mi na kadhalika, sio? Umenielewa? Mfano wake kwenye Kiingereza tunatolea mfano wa Kiingereza kwa sababu asilimia kubwa huwa tunajifunza sana kupitia hizo lugha za kigeni. Unapozungumza mimi kwa Kiingereza ni I, lakini pia hata neno me linamaanisha mimi. Mtu anakwambia you are liar, wewe unamjibu me I'm not a liar. Kwa hiyo umetumia ile Me. Ukitaka kusema mimi ni fulani, kwa Kiingereza utasema I am Ali. I am Allykhan. Kwa hiyo utatumia neno I. Kwa hiyo inategemea na sentensi jinsi ambavyo unavyoitumia hiyo neno mimi. Kwa mfano wa hiki, tukirudi katika mada yetu, tunaanzia kwenye muje. Kwa mfano mimi ni muje, me, meu, main, zote zinamaanisha mimi. Sasa mfano labda wa mimi ninakupenda, unaweza ukasema muje tumse pyar hai, mimi ninakupenda, muje tumse pyar hai. Lakini pia unaweza ukasema me tumse pyar karti hu, ninakupenda. Si tunaeleweka vizuri? Sasa hapa kwenye hii nafsi ya mimi, wewe, yule, wao ni ndefu, inahitaji muda kidogo, lakini sasa hapa tutaenda kwa haraka sana ili kusudi tuweze kufikia malengo. Tutaangalia vitu vya muhimu sana, lakini pia kama kuna maswali zaidi shusha komenti yako hapo chini. Mambo mengine tutaendelea kufundishana kidogo kidogo kupitia hizo komenti, lakini pia katika vipindi vijavyo. Bado tuna mambo mengi sana hapa, tuna mambo mengi sana, tutakuwa tunaenda tunadosoa dosoa kidogo kidogo ili kusudi tufikie malengo. Na lengo sio kujifunza kusoma na kuandika Kihindi, lengo ni kujifunza kuongea Kihindi. Bila shaka nadhani tunaelewana vizuri. Mimi ninakupenda, muje tumse pyar hai, au unaweza ukasema me tumse pyar hai, muje tumse pyar karti hu, meu tumse pyar karti hu na kadhalika. Ninakupenda. Sasa tukija katika nafsi ya kwako, nafsi inayokuhusu wewe, you, wewe, tum, tum, wewe. Wewe kwa Kihindi ni tum. Wewe kwa Kihindi ni aap. Umeona? We, wewe, tum, aap, yote yanamaanisha wewe. Na mfano wake katika tukianza na aap, mfano wa sentensi ambayo inaweza ikaeleweka, unaweza ukamwambia mtu wewe ni mkarimu. Aap dayalu hain, wewe ni mkarimu. Aap dayalu hai. Aap dayalu hain, wewe ni mkarimu. Lakini mfano wa pili wa wewe katika Kihindi tukitumia neno tum, unaweza ukamwambia mtu tum mera samne, tum mera samne, uko mbele yangu. Wakati mwingine unapotaka kuzungumza nafsi, yani unapotaka kuizungumza nafsi, sio lazima utamke neno wewe uko mbele yangu. Unafupisha tu kwamba uko mbele yangu, inaeleweka. Lakini lazima utumie nafsi husika. Wewe uko mbele yangu. Tum mera samne, uko mbele yangu. Bila shaka nadhani hapo sasa utakuwa umenielewa katika somo la pili dosarapati, kipengele kinachoitwa atma, yani nafsi. Wewe ni aap au tum, na mfano wake nimekupa wewe ni mkarimu, aap dayalu hain, na nikakwambia tena kuhusiana na tum, tum mera samne, yani wewe uko mbele yangu. Au unaweza ukasema maneno yote mawili kwa wakati mmoja. Kwa mfano, kabla sijakupa huu mfano ambao ni nataka kuzungumza, ninataka kusahau kitu cha muhimu sana. Kuna nafsi yetu, kuna nafsi yetu ambayo ni sisi. Naona hapa sikuiandaa.
Hii nadhani nilikuwa nimeisahau. Sisi ni ham. Ham. Ham ni sisi. Sasa katika mfano nilotaka kukupa, nitaka kukupa kwamba unapotaka kuzungumza sasa sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja. Yaani sisi wawili ni wamoja. Hapa utasema unajua nimetoa mfano huu kutaka kukurudisha katika somo la kwanza kwamba kuna muda tunapotaka kuizungumzia namba katika mazungumzo, kwamba kuna ulazimu wa kuzitaja namba katika mazungumzo, na ndio maana katika somo la kwanza tulianza na namba. Sisi wawili ni wamoja. Kwa hiyo ukitaja tu wawili manake umeshasema namba. Ukisema tu wamoja manake umeshataja namba. Wawili ni namba mbili, wa moja ni namba moja. Kwa hiyo nimeomba nikurejeshe nyuma kidogo ili nikukumbushe kuwa hata kule tulikotoka kwenye namba kuna umuhimu katika hizi sentensi tunazoenda kuzitengeneza. Sisi wawili ni wamoja. Ham do eki. Ham sisi, do wawili, eki moja. Sisi wawili ni wamoja. Hapo tunasema ham do eki. Kwa hiyo ham ni sisi, yani sisi ni ham. Ham kama ambavyo unavyopata kutazama inavyoandikwa ham. Lakini tukimalizia malizia, nisikuchoshe sana. Naona somo la leo kidogo limekuwa ndefu, na hii ni kutokana na maelezo yamekuwa marefu zaidi, lakini yenye maana au yenye tija. Tunamalizia na yeye. Yeye kwa Kihindi ni va. Va. Acha ile va ya wao, no. Va. Yeye. Na mfano wa sentensi katika hii va ni yeye ni moyo wangu. Va mera dil hai. Okay, mtazamaji mpendwa, bila shaka nadhani utakuwa umeenjoy sana katika somo la pili la Jifunze Lugha ya Kihindi. Jifunze Lugha ya Kihindi ni Hindee bahasha seekhen. Somo la pili linaitwa Dosara Part. Kujitambulisha ni Apna Parichay. Utambulisho unaitwa Pehchaan. Nafsi ni Atma, yangu ni Mera, yako ni Tumhara. Mimi ni Mujhe au Meu au Me au Main. Wewe ni Aap au Tum, na sisi ni Hum. Yeye ni Va. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Langu jina ninaitwa Zaidi Ali, Allykhan, Ali Mastori. Siko peke yangu kama ilivyo ada yetu, niko na mtaalamu mwamba wanamwita Yusufu Abeli Ngahala, yupo nyuma ya kamera ambaye anazidi kuwakilisha. Ukiona kama kuna badi yoyote nyuma yangu, sauti imetoka vizuri au vibaya, basi ni kazi yake mwenyewe, atajua jinsi gani atakavyoweza kurekebisha. Nikusihi au nikukumbushe, usiache kusubscribe chaneli hii ya Zyuma TV, na kama video hii umeipata kwenye social media mbalimbali, basi nikusihi tu ingia katika ukurasa wa YouTube, tazama hapo juu kuna sehemu ya kusearch au kutafuta, andika ZYUMA TV, yani Zyuma TV. Usiandike Jifunze Lugha ya Kihindi kwa sababu utakutana na watu wengi hapo, alafu hakuna chochote. Palipo sahihi ni hapa. Subscribe, like, share, comment. Waambie na wengine wajifunze, wawe kama wewe. Hakika usipange kukosa hata somo moja. Alavida.